Shukuru sana Banda. Niwashukuru wazungumzaji wote waliotangulia. Nina maswali madogo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Waziri, katika document ambayo inaitwa ndo mkataba au ndo treaty, jina lolote ambalo tukaliita, ambayo tulipata bahati ya kuona kwenye mitandao ya kijamii, ina saini yako, ina saini ya katibu mkuu wa Wizara ya
Ndugu yangu Jesse, na naomba kuwapa taarifa ili tuwe na uelewa unaofanana. TV kama tano ikiwemo TBC wamesema wataendelea kuwa live. Channel 10 wataendelea kuwa live mpaka tutakapomaliza. Kwa hiyo unapotoa mchango wako ujue kabisa kwamba tuko live. Yeyote simwambii Jesse. Na hapa kuna swali limetumwa mara 5, 10, simu yangu mpaka inakaribia kuzimika. Bandari haiuzwi, inakodishwa. Yaani kama ilivyokuwa TICS ndilo tuliloelezwa. Kwa sababu naona ninawajibu alafu wanarudi vile vile wanarudishia, inauzwa, inakodishwa. Sasa nimeona nilifafanue hewani. Haiuzwi. Wanaingia mkataba wa uendeshaji. Jesse, sasa ukijua kwamba uko live, karibu.
Nakushukuru Balile. Nimesema nashukuru wasemaji wote waliotangulia na tumepata maarifa mengi hapa na elimu ya kutosha kabisa. Lakini mimi nina maswali madogo mawili tu. La kwanza ambayo nafikiri itamuhusu zaidi Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa. Katika document ambayo tunahitaji ndo mkataba au ndo makubaliano ni ambayo ili tulipata bahati ya kupata kwa sababu ya social media. Pale tunaiona sahihi ya Mheshimiwa Waziri, tunaiona sahihi ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, tunaona sahihi ya mtu mwingine ambaye yeye anawakilisha Dubai na shahidi wake. Lakini wanasheria watanisaidia. Huyu shahidi ni nani? Kwa sababu hatuambii ni nani huyu, na wanasheria hawa wako hapa mbele watatusaidia. Katika nyaraka ambazo hazikamiliki kisheria zinakuwaje? Shahidi anayeonekana hapa hana title, hatujui ni nani, jina amepigwa saini alafu hatujui ni nani. Hivi ushahidi alikuwa ni nani? Je, hiyo haikuwa concern mpaka document iko namna hii ambayo shahidi hajulikani ni nani? Ipo tu imecharazwa hapa na hatujui ni nani. Katika muktadha wa kisheria, hiyo ina athari gani kwa wanasheria? Kwamba unakuwa na shahidi ambaye hatujui ni nani, hana title yake, imecharazwa kwa namna hiyo. Hiyo ni la kwanza. La pili, hakuna ubishi kwamba kila anayezungumza juu ya mkataba huu anasema uwekezaji ni lazima. Ukisikia kila mtu anayezungumza kwenye nchi inayo Tanzania anasema uwekezaji wa bandari ni jambo muhimu na ni lazima. Wote wanaozungumza, hakuna mtu anakataa uwekezaji. It's must. Lakini kinachozungumzwa ni details katika hiyo muktadha wa hizo details kwenye hivyo vipengele mbalimbali. Hapa tumeambiwa na wanasheria kwamba wamesikia maoni ya TLC, ya TLS, wamesikia maoni ya watu kama Profesa Shivji na mengine. Lakini wanasema hivi, wanasubiri kwanza waende waka practice alafu waone. Hivi ukipewa adhari kwamba njia hiyo unayoendea huko kuna korongo au kuna simba, kuna nyoka, yaani mpaka uende ukaumizwe ndio uje ufanye kazi. Kwa nini hamtaki kama ni preemptive measures? Hii hayo tunaoambiwa myachukue mkafanye kazi. Yaani uende mpaka practice alafu mkiumia ndio mje mrudi. Hiyo ni hekima ya wapi? Ni hekima au basi ni kiburi cha ukubwa? Mimi ningefikiri kama kuna mambo ya msingi ambayo mmeyaona, basi mngechukua mkafanya marekebisho kabla kusubiri mje muumizwe alafu ndio mrudi. Hiyo ni hekima ya kawaida tu kwamba jambo ni baya labda ili na hiki unaifanyia kazi. Mimi swali langu ndio hilo. Je, kwa nini msubiri kuumia ndio hiyo mrekebishe na msubiri kama precaution?
Hafidh Kido.
Asante.
Naam, Hafidh Kido. Huyu ni Jesse Kwayu. Anayekuja Hafidh Kido.
Asante, kama nilivyotambulishwa na mwenyekiti wangu hapo, mimi ni